Nenda nukta nyingine. Haya, idha kana, nukta nyingine sasa, idha kana fi ba'dhi a'dha'ihi kasrun mashdudun alayhi. Idha kana fi ba'dhi a'dha'ihi, kutakapokuwa kuna katika baadhi ya viungo vyake kasrun mashdudun alayhi khirqatun au jabs, pana kuvunjika, mkono umevunjika mathalan, mkono umetenguka na limefungwa juu yake, amefungwa kitambaa juu yake, zungusha kitambaa pale, au kuna gozi pio pili amefungwa, sawa. Sasa pale alipovunjika amefungwa jabira, kichacha. Kichacha ni kile wanaweka kwa miti. Zamani kabla ya kuwa na utaalamu huo hospitali, watu wakivunjika anafungwa mapande ya miti, inaitwa jabira kwa Kiarabu, sawa. Sasa yeye ameumia kama ni mguu, labda mguu umetenguka au labda mfupa umepasuka au umevunjika, sasa amefungwa nini, au kwenye mkono. Anaeleza kwamba ikitokea hali kama hii, fa innahu yamsahu alayhi bilma'i, basi yeye atapangusa juu yake kwa maji. Tawadha sehemu zote, ikifika pale palipokuwa na lile gozi lile, Kiswahili ita gozi tu, pangusa juu yake, badala min ghaslihi, badala ya kuliosha au badala ya kukiosha kiungo hicho. Hata ambiwa chukua maji yaingize pale ndani yapite, la, au kuna bandage pale au pamefungwa plasta pale, basi wewe pangusa juu pale, sawa. Wala yahtaju litayammum, na wala hakuhitaji kutayammum, lianna almasha badalun anil ghusl, kwa sababu kupangusa ni badali ya kuosha. Kule kupangusa ndio badali ya kuosha. Shafiia ukisoma kwenye vitabu vyao wanakuambia ukiwa umefungwa hiyo jabira au ya jabs au khirqa, hicho kitambaa au kama nini gozi, hicho kichacha umefungwa ukiwa uko tahara, itatosha tu kupangusa juu yake na wala hakuna shida. Lakini kama ulipofungwa hilo jeraha lako limefungwa mahali pamefungwa hapo na hukuwa tahara, basi utatayamamu pale, lakini pakiisha siku hiyo utakuja kurudia swala. Sasa hesabu swala ngapi? Si ugumu eh? Majini imekuja kwa wepesi. Yajuzu, wasema katika mlango wa ihtiyati. Lakini nukta ya saba yasema yajuzu an yatayammama ala aljidari. Hii ni nukta muhimu sasa tena. Mchanga ndio asli, fatayammamu sa'idan tayyiba famsahu biwujuhikum wa aydikum minhu. Mchanga uliotahara, ukusudieni mchanga uliotahara. Fatayammamu sa'idan tayyiba, ukusudieni ule kutayammam mchanga uliotahara, mchanga safi kabisa. Sasa kusoma kwenye vitabu kuna maneno mengi, kusiwe mchanganyikana hiki mchanganyikana hiki, kusiwe na chokaa wala kusikuwa na khasaf, pasiwepo na vinzaya nzaya, vigae vigae vile. Kwa hiyo mchanga ulio safi takana kusudiwe. Sasa anasema itajuzu, yajuzu yatayammama ala aljidari, itajuzu kutayammam kwenye ukuta, au ala shay'in akhar, au juu ya kitu kingine tahirin, kilicho tahara, lahu ghubar, chenye vumbi. Sasa sema fa in kana aljidaru mamsuhan, ukiwa ukuta ni wenye kupanguswa, wenye kufutwa, bishai'in min ghairi jinsi al-ard, kwa kitu chochote katika isiyokuwa jinsi ya ardhi, kalbuya, mfano kama rangi au vile Watu wengi mara nyingine watu weka vitu tusema rangi inagamizwa kama plastiki inawekwa, inahitaji tunaona kama tiles hivi zimewekwa, kiweza kutandika kwenye ukuta wako kwa vitu mfano kama fala yatayammamu alayhi, hata tayammum juu yake, illa an yakuna lahu al-ghubar, illa an yakuna lahu ghubar, isipokuwa ikiwa pana juu yake vumbi. Swali kama hili aliwahi kuuliza Sheikh bin Uthaymeen rahimahullahu ta'ala kuhusiana na mgonjwa ambaye hapati mchanga, pengine yeye amehifadhiwa kwenye chumba maalumu hospitali, hapo hakuna mchanga na yeye atakuswali. Je, itajuzu kwake yeye kutayammam kwenye ukuta au kwenye tandiko, kwenye mattress yake itafaa? Faajab, akajibu rahimahullah, aljidaru min as-sa'id at-tayyib, ukuta ni katika mchanga uliotahara. Fa idha kana aljidaru mabniyan min as-sa'id, utakapokuwa ukuta umejengwa kutokana na udongo, kutokana na mchanga, sawaun kana hajara, ni mamoja ulikuwa ni jiwe, ukuta ni wa jiwe, au kana madara, au ulikuwa ni tofali la udongo, matofali labda ya kuchoma yale madar, ay labanan min at-tin, fa innahu yajuzu at-tayammum alayhi, itajuzu juu yake kutayammamu juu yake. Amma idha kana aljidaru maksuwan bil akhshab, ama utakapokuwa ukuta umevishwa mbao au albuya, umevishwa hizo labda rangi au zile plastiki, fahadha in kana alayhi turabun ay ghubarun fa innahu yatayammamu bihi, ukuta huu ukiwa una vumbi juu yake basi kutayammam juu yake, wala haraj, na wala hapana vibaya, hapana dhambi. Wayakunu kalladhi tayammama ala al-ard, na anakuwa ni kama aliyetayammam juu ya ardhi, lianna turaba min maddati al-ard, kwa sababu ule mchanga unatokana na madda ya ardhi. Amma idha lam yakun alayhi turab, ama itakapokuwa hakuna juu yake turabun, fa innahu laysa min as-sa'id fi shay'in fala yatayammamu alayhi, basi hiyo si katika mchanga kitu chochote, kwa hiyo hata tayammum juu yake. Asema binisbati lilfurush naqul, kwa nisba ya magodoro haya matandiko tunasema in kana fiha ghubarun faliyatayammam alayha, pakiwa pana vumbi, na kuna watu wengine magodoro wala hayakung'uti, vumbi limejaa pale. Sasa pakiwa pana vumbi atatayammam, wa illa falayatayammamu alayha, na ikitokuwa kama ikiwa hakuna vumbi atatayammam juu yake, liannaha laysat min as-sa'id. Haya katika fatawa tahara, fatawa ya tahara anatoa maelezo haya na Sheikh bin Uthaymeen rahimahullah. Hivyo hivyo katika siti za magari, kama ipo vumbi basi asema itafaa min as-sa'id at-tayyib. Sawa.